Hii ni taarifa iliyotufikia hivi punde. Uongozi wa klabu ya Yanga umetangaza kuachana kabisa na aliyekuwa kocha wa kikosi chao Miguel Angel Gamondi, mzaliwa huyu wa Argentina, na wametoa barua official ambayo inasomeka ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Angel Miguel Gamondi. Vilevile uongozi wa Young Africans Sports Club umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Musa Ndao. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao wa ndani ya klabu yetu na unawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Kocha Miguel Angel Gamondi ambaye alianza kukinoa kikosi cha Young Africans mnamo mwaka 2023 akiongoza msimu mzima wa mafanikio, matokeo ambayo Young Africans iliyapata ambayo haijawahi kuyapata kipindi makua tangu Young Africans imeanzishwa. Walikuwa wamefunga magoli mengi, wameshinda mechi nyingi na clean sheet mbalimbali ambazo walikuwa nazo, lakini na unbeaten ambayo ilikuja kuvunjwa. Miguel Angel Gamondi ni nani hasa? Huyu ni kocha kutoka Argentina na kwa Afrika yetu yeye ni kocha mzoefu sana. Amevinoa vikosi, nitakuelezea vikosi kadhaa vikubwa vya Afrika ambavyo Miguel Angel Gamondi amevinoa mpaka sasa. Mwaka 2000 alikuwa na Al Ahli Tripoli akiwa kocha msaidizi, akaenda kwenye Wydad Athletic Club akiwa kocha msaidizi, akawa kocha wa taifa wa Burkina Faso kocha msaidizi, akawa kocha wa Mamelodi Sundowns, akawa kocha wa CR Belouizdad, akawa kocha wa USM Alger, akarudia tena kuwa kocha wa CR Belouizdad, akarudia tena kuwa kocha wa Wydad Athletic Club wa Wydad Casablanca, lakini akaenda IR Tanger na kutokea hapo ndipo akaenda Young Africans. Amepitia viklabu vikubwa sana barani Afrika, ni kocha mwenye uzoefu, lakini kulingana na vile ambavyo Young Africans wanaona ni kwamba hawafai, na hiki huenda kinachangiwa na mwelekeo wa matokeo wa klabu ya Yanga ambao msimu uliopita walimaliza vizuri, lakini tangu msimu huu umeanza Young Africans imekuwa ni timu ambayo inafunga magoli machache, lakini pia inapata shida sana kufunga, ingawa klabu na uongozi wa Young Africans umetumia gharama nyingi sana kusajili wachezaji wenye majina makubwa, na hii ikitarajiwa kuleta matokeo mazuri, kitu ambacho uongozi wa Young Africans haujaridhishwa nacho, hivyo wameamua kuvunja mkataba na Miguel Angel Gamondi. Uongozi wa Young Africans umeona Miguel Gamondi huenda ndio sababu ya kufeli kwa klabu ya Yanga. Wewe mtazamaji wangu wa Michael Epic TV, unadhani kwamba Young Africans wamefanya uamuzi sahihi ama hawajafanya uamuzi sahihi? Shida ni kocha ama shida si kocha? Usisahau kusubscribe. Hii ni Michael Epic TV kwa taarifa nzuri, taarifa za michezo kila siku. Usisahau kusubscribe.